Mshabiki huwa anavutwa sawa na matokeo mazuri. Hakuna mwanadamu anayependa kitu kibaya, yaani hicho sidanganyi, umeelewa eh? Hata mimi kwa mfano yani siwezi nikampenda mwanamke ambaye ni mbaya, lazima nitachagua mwanamke mzuri, na hiyo mpaka Mungu mwenyewe alishasema sawa, muoe mwanamke mwenye mambo manne: almalia, kwa ajili ya mali yake, uzulia, uzuri wake, na vile vile uangalie ukoo wake pamoja na uchamungu wake. Yaani vitu vinne. Kwa nini hapa uzuri hauweki? Umeelewa? Ina maana kitu chako mke wako akiwa mzuri utateteleka nao wanawake unawaona huku mtaani. Sasa ikiwa Mungu katuambia penda kitu kizuri, sasa wewe unapendaje Simba ambayo inapotea potea au timu ambayo inapotea potea? Wakati Simba inachukua misimu minne mfululizo, kuna baadhi ya mashabiki mpaka wa Yanga walivutika kuja kuipenda Simba. Umeelewa? Lakini sasa hivi wanaigeuzia kibao Simba kwa sababu Simba imepotea, timu yao imerudi vizuri, wanarudi tena nini? Nyumbani kwao. Kwa nini? Simba ilikuwa iko vizuri, Simba ilikuwa ni very attractive team, especially katika mashindano ya nini? Ya kimataifa. Kwa hiyo hicho kiko wazi kabisa, hakuna mshabiki anayependa kitu ambacho nini? Ni kibaya.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.